Gilly Bonny Online TV.
Muuliza swali la kwanza atakuwa Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe.
Lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa sana barani Afrika. Ni lugha ya pili kwa kuzungumzwa na watu wengi barani Afrika na pia ni kati ya lugha 10 zinazozungumzwa sana duniani. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha Kiswahili kinakuwa bidhaa hasa wakati wa kuchangia diplomasia ya uchumi na kuwa fursa ya ajira kwa Watanzania?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye leo ametupa uhai na kukutana hapa na kuendelea na shughuli zetu za Bunge. Lakini mbili, niungane nawe kuwakaribisha waheshimiwa wabunge wenzetu kutoka Baraza la Wawakilishi kuungana nasi kwenye Bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana, endeleeni, tutawapa ushirikiano wa hali ya juu na kwa kweli mtasaidia sana kuchangia yale muhimu na kuishauri serikali, na sisi serikali tuko tayari kupokea ushauri wenu. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kujibu swali la Mheshimiwa Baba Askofu Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba Kiswahili sasa kimepata nafasi kubwa ya kuzungumzwa kwenye mataifa mengi duniani, na wala sio kuzungumzwa tu, pia hata matumizi yake. Tumeanza kuona nchi mbalimbali kubwa duniani zikiandaa vipindi vya Kiswahili kwenye redio, kwenye magazeti yao. Hii ni ishara kwamba Kiswahili chetu sasa kinakuwa duniani kote. Nini serikali inafanya kuimarisha diplomasia ya kiuchumi na kutengeneza fursa pia hata kwa Watanzania ambao ndo wenye Kiswahili? Kiswahili hiki hapa nchini kinazungumzwa na makabila yetu karibu yote, na ndio lugha ambayo inatuunganisha Watanzania. Na tumeanza kusambaza Kiswahili hiki kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tumeona nchi zote za Afrika Mashariki zinazungumza na wote ni mashahidi jitihada ambazo zimefanywa pia na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kusambaza Kiswahili kwenye ukanda wa nchi za ukanda wa kusini SADC, pale ambako amekutana marais mbalimbali kuhamasisha, lakini pia hata kwenye umoja wetu ukanda wetu wa SADC na kimechukuliwa Kiswahili na kimeanza kufundishwa kwenye nchi zao. Kwa hiyo Kiswahili kinazidi kupanuka. Kama nilivyoeleza awali, Kiswahili nacho kinaenda mbali zaidi, unaona Ujerumani, Marekani, lakini pia hata Uingereza na mataifa mengine makubwa yanaendelea kutumia Kiswahili. Na sisi kama serikali tumeweza kuwasiliana kupitia balozi zetu. Kila balozi tumeiagiza kuanzisha kituo cha wenyeji kwenye nchi ambako balozi yupo, kuanzisha kituo cha kujifunzia Kiswahili. Malengo yetu ni kupanua lugha, matumizi ya lugha ya Kiswahili. Tunapowafikishia mabalozi na kufungua vituo na kuwafanya wa nchi husika kujifunza Kiswahili, hapo sasa tumeingiza kwenye diplomasia ya Kiswahili. Na kwa kuwa Kiswahili sasa kinapendwa duniani kote na kinazungumzwa na nchi nyingi, sisi wa Tanzania sasa tuna fursa ya kuwa walimu wazuri kwenye nchi hizo, kwenye vituo vyetu vile vya kufundisha Kiswahili. Tunapokwenda kuwa walimu kwenye nchi hizo, tayari tunafungua fursa kiuchumi kwa kuajiri watu wa Tanzania kwenda kufanya kazi kwenye nchi hizo. Na hilo sasa, ukishapata ajira kwa Tanzania, tunajua tuna kodi kidogo inarudi nchini, tunaboresha uchumi wetu wa ndani. Kwa hiyo tutatumia diplomasia hii kukuza uchumi wa ndani na hasa kwa kutoa fursa ya Watanzania kuajiriwa kwenye maeneo hayo, kuendeleza kuboresha Kiswahili. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Swali linalofuata ni
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali lifuatalo. Kwa vile serikali iliona umuhimu wa kuwafikishia wananchi kule vijijini umeme kwa bei nafuu, kwa gharama nafuu, kwa hivyo wakaweka utaratibu Wa kumuunganishia mtu umeme, nyumba umeme kwa shilingi 27,000 tu. Je, serikali haioni umuhimu kwa kuzingatia kwamba maji ni uhai, maji ni hitaji kubwa sana kwa kila mtu hapa duniani, kuhakikisha kwamba na wanaweka utaratibu kama huu wa kuweka gharama ya kufungia mtu nani maji, kumuunganisha mtu, kwa sababu sasa hivi kule MUWASA na RUWASA natumaini na mamlaka nyingine za maji zinatoza 350,000 mpaka 600,000 kumuunganishia mtu umeme. Sasa ataweza kweli mtu maji? Je, mtu ataweza kweli kuvuta maji kupeleka nyumbani? Kwa watu wameamua kuanza kunywa maji ya mfereji, ambapo hiyo haisaidii afya, haisaidii chochote.
Asante sana Mheshimiwa, swali lako limeeleweka.
Asante mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, gharama za maji.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Dr. Kimei, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Serikali imeweka utaratibu wa gharama za maji kupitia sera yetu iliyoko pale Wizara ya Maji. Na utaratibu huu tumeanzisha taasisi zinazotoa huduma za maji. Sasa hivi tumezipeleka mpaka wilayani, tunaita RUWASA. Taasisi ambazo zinashughulikia maji vijijini. Kutokana na upatikanaji wa maji kupitia vyanzo, mahali ambako kuna vyanzo, naweza kukiri kwamba tunaweza kuwa tuna ugumu kidogo wa upatikanaji wa maji kwa ujumla wake, lakini pamoja na ugumu huo upatikanaji wa maji kwenye baadhi ya maeneo kwa kutokuwa na vyanzo, bado tumeweka viwango vya kawaida ili wananchi waweze kupata huduma, na malengo yetu kila mwananchi mpaka kwenye ngazi ya vitongoji aweze kupata maji. Kwa sasa sera yetu inafika vijijini na kazi kubwa inafanywa ya zile RUWASA kuainisha vyanzo na gharama kuanzisha miradi hiyo, lakini pia na Wizara ya Maji nayo kuwekeza kwenye mamlaka hizo ili kupata maji ya kutosha mpaka kwenye ngazi ya vijiji. Natambua yako malalamiko ya bei ambayo pia hata wakati tulipokuwa kwenye ziara tumeona baadhi ya maeneo bei zinatofautiana kutoka eneo moja mpaka eneo jingine. Lakini Wizara ya Maji inaendelea na utaratibu wa kuona, je, tunaweza kuwa na kiwango cha kimoja, yani kimoja nchi nzima kama vile ambavyo tumefanya kwenye REA kulipa shilingi 27,000 ili mtu apate kuvutiwa maji. Hii sasa kazi hiyo inakamilika. Itakapokamilika, Wizara ya Maji itakuja hapa itatuambia sasa uvutaji wa maji kutoka kwenye chanzo au mahali ambako unaweza kuunganisha kuleta nyumbani ni kiasi gani. Tutapokuwa na maji mengi, tutatamani sana kila mmoja avute bomba apeleke nyumbani kwake. Lakini kwa sasa kwa kiwango hiki cha maji tunajenga vituo ili wananchi wote waweze kwenda hapo kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo sera itakapokamilika na kiwango cha maji kupatikana kwa kingi, sasa tunakuja kuweka viwango vya kila mmoja kuvuta maji kupeleka nyumbani kwake. Huo ndio mkakati wa serikali kwa sasa. Asante sana.